Lakini kama wangesema kwamba hapa na sisi hawa wachezaji wa 12 tuwashirikishe kindakindaki. Siku ile ilikuwa nang'oka yule mbili, wewe unarudishaje mbili? Ushapigwa mbili unarudishaje? Kama watu kweli mmeamua. Hey, kiza kinawekwa.
Watu wanatafutana uwanjani.
Kwa hiyo kama viongozi wetu kweli wana nia ya dhati ya kutaka kumtoa Ahly kwa kushirikiana katika ile slogan ya nguvu moja, Ahly anang'oka. Kwa sababu si tunaanzia nyumbani, basi ndio nguvu kubwa hiyo. Hapa papachu papachu, mkipata mbili za mkwezi, kienda kule sasa elimu ya Benchika sio yetu sisi. Ninyi mshamaliza na mshafunga tayari, sawa. Alafu sasa kule mnamwachia Benchika, nenda kafanye vitu vyako. Anakwenda kule anafanya vitu vyake kama alivyofanya kwenye African Football League. Wamepata goli moja, labda moja moja, basi arudi. Tunarudi hapa watu wanauawa, wanakufa. 2003 watu chungu mzima walifariki.
Furaha.
Na ndio kisa cha kujengwa uwanja ule Benjamin Mkapa kutoka 2003. Mzee anatoka Amerika anarudi kutoka kwenye ziara zake za kiserikali, akakuta umati saa kama hizi tayari ushaharibika airport. Hakutamaniki. Kuna nini? Wao wote wamekuja kunipokea mimi. Akamwambia wapi kaka, sio wewe. Profesa Kapuya anamwambia hawa kuna klabu moja hapa ya mpira Simba Sports Club, sababu yeye alikuwa mpinzani wake Simba, yeye alikuwa upande wa pili mzee marehemu. Kwa hiyo wamefanya vitu, wamemtengua huyu bingwa mtetezi. Sasa kule watatosha kweli? Ndio hivyo tunakwenda sasa, sijui kama watatosha uwanjani. Kumbe hapa kuna ushabiki mzuri. Basi tufanye mpango wa uwanja. Ndio tunapata uwanja ule. Akakaa na Profesa Kapuya aliyekuwa waziri wake na watu wengine, wakajadiliana, wakatafuta wafadhili, tukapata uwanja wa kisasa. Kwa hiyo hivi vitu wakati mwingine vinakuja na nasaba. Nasaba ya uwanja ule ni hiyo. Hata kama ilikuwa na nia ya serikali ya kufanya hivyo vitu, lakini walikuwa hawana kichocheo. Kwa mfano kama sasa hivi tulivyoingia kwenye AFCON, tunasema AFCON tunataka iwe kwetu na sisi Afrika Mashariki, na tukasema kwenye budget tujenge viwanja na vilivyopo viboreshwe, sawa, lakini kuna chanzo. Baada ya kuingia AFCON mara mbili, na sisi tukasema nasi hapa haiwezekani, na sisi kumbe tuna uwezo wa kuandaa, tuwe wenyeji na sisi. Nasaba ni hiyo, mpaka tunapata viwanja vingine sasa vitakapoongezwa na vile kufanyiwa marekebisho.
Lipi unalo mzee Mtitu la kuambia wana Simba kwenye hili la robo fainali, sababu ni piga ni kupige, na slogan yenu ni nguvu moja. Tayari umeshaeleza kwamba kama nguvu moja ya wana Simba ikitumika, basi nusu fainali ipo kwa mnyama.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba kubwa sio kwa wanachama, kubwa kwa wale wanaotuongoza. Umenielewa? Kama kuna mazonge mazonge kwa wachezaji yatengenezwe, kusiwepo na mimi sijui sijapata hichi niondoke. Sawa? Tunakoelekea kila mtu awe moyo safi katika wale wafanyakazi. Alafu na kwa wanachama sasa na mashabiki, viongozi lazima wafanye nini? Wawashirikishe. Watakapokuwa wamewashirikisha kwa dhati kabisa, sasa pale tena hapatakuwa na lawama zaidi. Tutakuwa letu hili moja, nguvu moja ikitumika, mimi nadhani kwa wanachama wa Simba hakuna shida. Kama viongozi wanasema kwamba wa kusini njoni, wa kaskazini njoni, mashariki njoni, magharibi njoni, wote tuwe hapa pamoja, sioni kama kutakuwa na shida. Lakini kuwepo na wepesi na ukweli, yaani uwepesi wa viongozi na ukweli, sio watu huku namba 12 wanafanya hivi, kumbe na wengine wanafanya hivi. Hapo itakuwa Kazi bure, itakuwa kazi bure.
Maana nguvu moja
Hamna, hakuna. Yaani mtapokaa mnatakiwa mzungumzo lenu liwe moja. Jamaa, tunataka twendeni tukachinje, tukachinje kweli. Sio tunakwenda pale tukachinje, anaangushwa mnyama pale, wewe unakaa pembeni.
68 Yanga anakwenda
Ah, mimi kwangu kuangalia damu waga sipendi. Tuchinje hapa, hata kama wewe uangalie, kaa hapa hapa.
68 kwanza unadanganya.
Umenielewa? Kwa hiyo onyo langu mimi na rai yangu mimi kwa viongozi, maana mimi kilio changu kikubwa kwa viongozi, Salim
Bingwa alikuwa nani?
na bodi yake, Mangungu
Bingwa Tanzania alikuwa nani?
na kamati yake, CEO. Unajua sasa hivi kuna vitu naviona vinasambaa sambaa kwenye mitandao kuleta yani kuzungumzia Barbara Gonzalez, naviona sana vinazunguka. Wengine wanasema kwamba naam, naviona wanasema kwamba Barbara ndo alikuwa CEO hodari na mwenye mafanikio ndani ya Simba Sports Club.
Na miaka 10 na hiyo.
Yaani zinapofika hizi mechi yule mwanamke alikuwa shujaa. Kwa hiyo wasilete yale mambo ya kwamba mimi yule Chembela bana, Chembela sasa hivi hata simuelewi. Manake Simba lipo hilo. Na, yani nakwambia hivyo, hilo lipo. Kuna baadhi ya watu mle ndani waliokuwa karibu na viongozi wanawapa nira mbaya. Yule bana ukienda yule atatuhujumu. Mwana Simba hawezi kuhujumu, hawezi kuhujumu Simba yake bana. Wewe sasa ndio unaleta hujuma kwa sababu hutaki mwingine ashirikishwe. Sasa hawa watu wenye mtindo huo sasa hivi kwa viongozi walio karibu na viongozi wasilete hilo kitu. Anataka kuitwa Sugu aitwe, anataka kuitwa Mchichi kwamba maarifa anayo aitwe. Yaani pale kunatakiwa maarifa kuijenga timu na kutaka kufanikiwa, kwa sababu hawa watu wanaokuwa karibu, mimi naona mipango yao zaidi katika kupata chochote kile zaidi kwao, lakini sisi wengine hatuko hivyo. Sijui umenielewa? Sisi hatuko hivyo, na wala hawana akili ya kusema kwamba mimi lazima nipewe chochote, lakini wanachotaka ni sifa tu. Kama hivi tunapokuja baina ya watu, tunakuja kipindi cha asubuhi hapa kahawa inapita, ama kama hivi kipindi cha saumu, saumu yetu inakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo hawa walio karibu na viongozi hawa wasilete mambo ya ajabu, waache viongozi ili wote waliokuwa mbali, waliokuwa karibu, waliokuwa nao zamani, wote tutafute maarifa ya pamoja, namna gani tutamnoa Ahli. Basi asante.